Karibu tena kwenye ukurasa huu wa somo la Kiswahili, na leo ningetaka tuzungumzie mengi kuhusu nomino. Nomino ni nini? Nomino ni majina ya vitu, viumbe, hali tofauti tofauti na kadhalika. Nomino zote zimegawanywa katika aina tofauti tofauti. Aina ya kwanza ni nomino za pekee. Nomino za pekee ni kama vile nomino maalum, kama vile majina ya watu Juma, Musa, Fatuma, majina ya miji Nairobi, Mombasa, Nyeri, majina ya masomo sayansi, Kiswahili na kadhalika. Hizo zote zinaitwa nomino za pekee. Aina ya pili tuko na nomino za kawaida. Hizi ni nomino ambazo zinachukua umoja na wingi. Kwa mfano kuna dawati, madawati, kiti, viti na kadhalika. Aina ya tatu tuko na nomino za dhahania. Nomino za dhahania hazina mashiko. Kwa mfano woga, werevu na kadhalika. Kuna nomino za wingi ambazo zinapatikana katika hali ya wingi. Kwa mfano tunaweza chukua maji, tunaweza chukua uji na kadhalika, kuchukua hali ya wingi peke yake. Nomino za makundi pia zinaitwa nomino za jamii. Nomino hizo ziko katika makundi tofauti tofauti, kwa mfano tita la kuni, kikosi cha askari, kaumu ya watu na nyingine nyingi. Ya mwisho tuko na nomino za vitenzi jina. Nomino hizi huanzia kwa jina kuu, kwa mfano kusoma, kulia, kuandika na kadhalika. Asanteni sana, tutaendelea na kusoma mengi kuhusu mambo tofauti tofauti katika lugha ya Kiswahili. Asanteni.